Asante sana William Akosi. Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Kakamega ndo ikatupa wazo la kuu letu la kaunti kule. Kumbuka ajali ya daktari akipika ugali imepelekea zahanati kuteketea moto. Tunauliza, je, mashinani pako ni mikakati gani imewekwa ili kuhakikisha usalama katika sehemu za kutoa huduma kwa umma? Sema nasi katika mitandao yetu ya kijamii pindi tunavyosonga, nitapokea hizo jumbe. Tuondoke magharibi hadi mabondeni ambapo mahangaiko, kero na hisia mseto zimeibuliwa na wakazi wa kaunti ya Kericho kwa kile wanachodai ni kufyonzwa kwa fedha za umma na bunge la kaunti kuhusu malipo ya hewa ya shilingi milioni 180 iliyotolewa na bunge hiyo. Sasa ripoti hiyo iliyotolewa na kamati maalum ya bunge hilo imezua hali ya taharuki miongoni mwa wananchi, wengi wakitaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliohusika na kuzitaka taasisi za uchunguzi kuingilia kati. Winnie Chepkemoi ndo mjumbe wetu wa kule.
Vijana kutoka kaunti ya Kericho leo wametoa wito kwa idara ya kupigana na ufisadi ya EACC kuchukulia hatua maafisa sita wa serikali ya kaunti hii ya Kericho ambapo wanaaminika kuhusika na utumiaji wa fedha zaidi ya milioni 85 kwa njia isiyofaa.
Ile kitu tunataka kwanza, hizo recommendations, sisi kama maGen Z wa Kericho County tunataka tuseme recommendations ambayo county assembly ilipeana jana, they must be effected as early as yesterday.
Tunapanga hii wiki tutoke kama vijana na tunakuja mpaka maofisa zenu. Kama wewe ni CEO, kama wewe ni CEC, tafadhali ondoka kwa sababu umepatikana na kosa. Kuna watu hawana maji, kuna watu wamekosa hata school fees. So sasa watu wakiiba pesa, je, ni siku gani raia atapona?
Everyone who had an hand in taking the money from the county treasury should face the EACC.
There's a lot of corruption in this county. We even know, as civil society, we have done our own background checks. Some of these companies, the ones you are seeing being given contracts, they are even registered before a contract is generated.
Na kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye kaunti hii ya Kericho ambapo wakazi wa eneo hili wanangojea serikali ya kaunti ya Kericho ikiongozwa na gavana wao Eric Mutai kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa hawa. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.